So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema, oh, sijui deputy president hajafanya, hajafanya. Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Wewe ndio ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kazi yako sio kuwa nyapara yangu. Wewe kwenda kazi, ufanye kazi ile wewe umechaguliwa na wananchi, fanya hiyo kazi. Wacha kazi ya kujiwekelea ya unyapara. Mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo maneno unasema sijatimiza wajibu wangu? Na rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika, wewe unalalamika as who? We want to work together with these women leaders and our members of parliament and whoever else is willing to work with us to see how we can support women at the lower level so that they can also manage small enterprises kwa njia ambayo inaweza kufaidi hasa kina mama wale wa chini sana. We need to support those women right at the bottom of the pyramid. We want to see how we can lift them up. Nyinyi mnanielewa? Yes, tunataka kuwasaidia kila mtu apate mahali ya kujishikilia, kila mtu apate vile anaweza kusaidika, kwa sababu tunataka kuishi katika mahali ambapo hakuna mtu analala njaa. We must look out for the women who are vulnerable, who are right at the bottom of the pyramid. Na mimi nataka nyinyi kama kina mama munisaidie na mtusaidie katika jukumu hiyo, ndio tujue tunaweza kuwasaidia hawa kina mama kwa njia gani.